Tupa ni wakuu wa mashahidi wa yale ambayo sisi tunayasema kila siku, kwamba katika nchi hii bahati mbaya tuna uongozi ambao haupo hasa kumtumikia mwananchi, haupo hasa kumjali mwananchi, hauna mipango ya mwananchi, lakini watu wana mipango yao kwa mambo yao mengine. Madhila, dhulma ambazo tunazikuta kila tunapotembelea ni ushahidi wa hayo. Tumeshatembelea takriban kila sehemu, kona zote za nchi yetu. Tumekwenda Nungwi, tumekwenda Matemwe, tumekwenda Paje, tumekwenda Mtende, tumekwenda Mangapwani, tumekwenda Pemba mjini Kiuyu, tumekwenda Pemba, tumekwenda na Mdagoni, tumekwenda Kiuyu mjini Kiuyu, lakini na pia tumekwenda Narani, tumekwenda sehemu mbalimbali na mote kwa hapa Unguja pia tumekwenda Mgeni Haji, na mote humo tunakutana na vilio vya wananchi. Utafikiria kama kaingia mkoloni, sio kwamba wana serikali yao. Kila mmoja maumivu wanayoeleza, dhulma ambazo wanazieleza watu, huwezi kuamini kwamba watu hawa wana serikali ambayo ipo kwa ajili ya kuwatumikia. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwamba haya mliyosema nyinyi sasa mmekuwa mashahidi wale ambao sisi tunayazungumza kila siku na kusema kwamba kazi yetu ya msingi ni kwenda kuyasawazisha, kuyarekebisha haya. Ndio kazi yetu kubwa ya msingi. Ndugu zangu, mimi nikiwauliza tu kwamba leo tuna serikali, tuna viongozi, lakini suala ni kwamba je, tuliwachagua? Hatukuwachagua. Na sasa tunakoelekea kwenye uchaguzi, wanataka wachaguliwe? Hawataki kuchaguliwa. Sasa ndugu zangu, huo ndio mzizi wa fitna. Tusitafute mchawi. Mchawi ni mtu kuweko kwenye nchi ya watu akajichukulia dhamana, halafu akasahau kwamba hii nchi ina wenyewe. Kinachotofautisha baina yetu na wenzetu waliojichukulia madaraka ni namna tunavyoiona nchi na wananchi. Sisi imani yetu kwamba nchi si ya familia, nchi si ya chama, nchi si ya watu au kikundi cha watu, nchi ni ya wananchi wenye nchi. Wafalme katika nchi hii ni wananchi, na wananchi watakapoondolewa ile haki ya ujananchi wao, wakanyang'anywa sauti yao, kwanza hiyo inakuwa ni dhulma kubwa sana, na ni dhulma inayozaa dhulma nyingine zote hizi tunazozizungumza, kwa sababu mtazame kwamba mwananchi umemnyang'anya ardhi yake, umemnyang'anya kila kitu, basi hata sauti yake ya kwamba apate kusema umenidhulumu, pia hata hiyo pia unataka umnyang'anye. Sasa inapokuwa mwananchi kanyang'anywa sauti yake, hii sauti ndio inaomfanya amwajibishe, na sio sauti ya kupiga kelele, sauti ya maamuzi, kwamba wewe mwananchi, si kila mtu ataongoza ndani ya serikali, tunachagua wenzetu wachache, au sivyo? Na tunapowachagua wanaposhika hizi nafasi, wanashika bwana na vitabu vya dini vitakatifu. Wa Qurani atashika Qurani, wa Biblia atashika Biblia, kumshuhudisha Mwenyezi Mungu kwamba mimi nitatenda haki, nitatekeleza kazi hii kwa uadilifu, bila woga, bila chuki. Sasa huyo ni kama umemchagua, kwa sababu huyu akifika miaka 5 si atarudi kwako?
Kama kakuzingua na wewe utakuwa zamu yako ya kufanya nini? Ya kumzingua na yeye. Sasa hapo mkiwa na utaratibu ndio heshima inapokuwepo. Panapokuwa na utaratibu huo ndio ufisadi unapoondoka. Panapokuwa na utaratibu huo ndio dhulma zinapoondoka. Panapokuwa na utaratibu huo ndio serikali itakuheshimu. Panapokuwa na utaratibu ndio serikali itakapokutumikia. Lakini sasa kama mtu huna uwezo wa kumweka, huna uwezo wa kumuondoa, we nani kwake? Hatakuheshimu. Kama kukusaga kiasi atakusaga, kama kukuponda atakuponda, kama kukupiga atakupiga, pakuua atakuua. Hana wa kumuuliza au vipi? Maanake bwana ni yeye, mchunga ni yeye mwenyewe. Sasa hili ndio lililoleta tatizo katika nchi yetu, na sisi ndiyo maana tunasema sisi ahadi yetu ya kwanza, chama chetu cha ACT Wazalendo chini ya urais wangu inshallah, la mwanzo ni kurudisha huu mzizi ambao utakupa wewe mwananchi haki yako, ufalme wako, ujananchi wako. Na kwa kupitia hilo ndio sasa tutaweza kurudisha nidhamu katika nchi. Bila kuwepo hilo, nchi hakutokuwa na nidhamu. Wewe utakuwa huna maana. Lakini bwana, kama una kichinjio na kinafanya kazi, utamwambia sawa, nilikuamini, ulikuja ukaniambia maneno nikakuamini, sasa imefika zamu yangu sasa, au sivyo? Umenizingua, sasa zamu yangu kukuzingua. Hivyo ndio nidhamu katika nchi inavyojengwa. Tusifikiri kwamba watu wengine huko wana akili sana, kwamba viongozi wanaogopa wananchi au viongozi wanakuwa na nidhamu. Mtu yoyote kama hachungwi, nidhamu itaondoka. Ndio msingi. Kwa hivyo maana tunasema sisi kwa hapa tulipofika, huko mbele itakuwa vurugu, kwa sababu mtu atakuja kwenye ardhi yako ataichukua, huna pa kwenda. Ukiwa leo na utaratibu wa kwamba kiongozi mkubwa wa nchi, rais wa nchi anapatikana kwa njia ya wizi, utaniambiaje kwamba kiongozi rais atakayepatikana kwa njia ya wizi, utaniambiaje wewe kwamba naye hatakuwa mwizi? Ndio, lazima atakuwa mwizi, kwa sababu ndio alolitafuta. Au vipi? Kama anatafuta kukutumikia, atakuja kwa heshima, atafuata utaratibu na atadumisha utaratibu. Na akishakuwa mwizi yeye atachagua wezi wenzake, au sivyo jamani? Hapa tunazungumza kanuni ya maisha. Akiingia mwizi atatafuta mwizi mwenzake. Ndio haya sasa, utafika hapo sasa, utaibia wewe, kuna siku utakataa, au sivyo? Utasema hapa sasa basi, mbona unaniingia mpaka mwilini sasa? Umechukua banda langu, umechukua sijui yangu, umechukua kitu gani? Sasa unataka mpaka shati ninayovaa, hutokubali au vipi? Sasa hapo pana salama katika nchi? Kwa hivyo ndugu zangu, ninachosema kwamba tutasema sana, lakini msingi wa haya yote ni kwa sababu katika nchi hakuna uwajibikaji, kwa sababu watu hawataki kuwajibika, ndio maana wako bizi, wanatafuta lazima aingie kwenye madaraka iwe itakavyokuwa, mwananchi ukubali usikubali. Hili ndio tunalosema sisi, hili hatukubaliani nalo, na ahadi yetu ndio maana tunasema kwamba nchi, ndio maana tunasema mwaka huu wa kuinusuru nchi hii, kwa sababu kwa inakoelekea itakwenda kuingia kwenye shimo kubwa sana, na itakuwa shida kuja kutoka tukisha kufika huko. Kwa hiyo la kwanza lazima tuirudishe hii nchi mikononi mwenu, ndio ahadi yetu inshallah, ndio kazi ya mwanzo ambayo tutakwenda kuifanya ili heshima irudi, tuheshimiane. Lakini la pili tunachosema ni kwamba kinachotutenganisha sisi na Chama cha Mapinduzi ni maono yetu kuhusu nchi.
Maono yetu sisi kuhusu nchi ni kwamba mtu wa mwanzo ni mwananchi. Kazi yetu sisi kumtumikia mwananchi, kumwezesha mwananchi. Katika sera ya kusema uwekezaji, sisi sera yetu, maono yetu na ahadi yetu ni kwamba mwananchi ashiriki katika uchumi, asiwe msindikizaji. Yaani mambo gani kwamba wewe kama unaweza kufanya kazi hii, kwa nini atoke mgeni umwambie kwamba kazi ya kuja kukausha dagaa pia afanye mgeni? Haiwezekani. Tutakuwezesha wewe mwana wa nchi, kama kuna teknolojia uipate wewe ufanye kazi ile. Kama kuna kazi ya kufanya ya kuwekeza miundombinu tuifanye ili uweze kufanya kazi hii. Na tutatazama kila mmoja na kwa lile analoiweza kulifanya. Leo ukisema kwa mfano katika Zanzibar, tujiulize sisi wenyewe, hii nchi yetu inauza nini nje? Na nchi kama haiuzi kitu nje, maanake hiyo nchi ni maskini na itakuwa maskini maisha. Sasa Mungu alichotujalia rasilimali yetu kubwa nchi hii nini? Ni bahari, au sivyo? Na vijana wetu, watu wetu wako tayari kujituma kwenye bahari na wanajituma, au sivyo? Wanaokwenda kuvua, wanaotafuta dagaa. Sasa lakini leo ukiangalia unaiona hii sekta kama ni sekta kweli ya biashara. Sisi tunapoitazama kwamba uvuvi, na hasa tuanze na huu wa dagaa, kwamba hii jamani ni biashara. Leo tunapoifanya hii ni ya kubangaiza, kwa sababu biashara siku zote yoyote anayefanya biashara anatafuta auze kwa wingi, auze kwa bei kubwa, au sivyo? Sisi tunaamini dagaa mnalozalisha hapa tuna uwezo wa kuliuza kwa bei zaidi ya mara mbili ya bei mnauza leo, lakini tuifanye kwanza iwe biashara, na biashara kwanza ni kuichunga ikaenda katika misingi yake, kuwe na usafi, maana hichi ni chakula cha watu, au sivyo? Hawa wanaoweza kulipa bei kubwa, kitu cha mwanzo watakachokuja kuangalia hapa, ukitaka kupeleka kwao, wataleta watu wao waangalie mazingira mnaofanyia hii biashara, waangalie hii bidhaa yenu ipo kwenye mazingira gani, mtu nani atakuja kununua katika mazingira haya. Sasa hiyo lakini ni kazi ya serikali. Mtu asione wewe unabangaiza, wewe mwananchi ushamsaidia kazi kwamba wewe serikali umejitafuta, huku mtafutiwa ajira, umetafuta mwenyewe. Wewe ukitoka mtaani ukawa una kazi yako, wewe ushaisaidia serikali kwa kiasi kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya mwanzo ya serikali ni kulinda usalama na amani katika nchi. Kijana akiwa mtaani hana kazi, hiyo ndio tatizo la mwanzo. Sasa leo akiwa ana pahala pa kujiajiri, anafanya kazi yake, akaweza kwenda kuanzisha familia, huyu kesha kusaidia kwa mambo mengi. Na serikali yenye maono, serikali yenye akili ikasema huyu sasa mimi nimshike, nimwezeshe, kwa sababu keshasimama. Huyu anaweza akasimama mwenyewe akatembea, huyu anaweza kuwanyenyua na wenzake waliokaa kitako. Kwa hivyo sisi tunaitazama hili, hatutizame ni kwamba kuna vijana wanabangaiza. Wenzetu wanatazama hapa kuna watu wanabangaiza, ndio maana wanakuona wewe huna maana. Akipata mtu mwenye pesa atakuondoa. Sisi tunachosema, sisi hatutokuondoa, sisi tutakujengea mazingira mazuri ili hii biashara unayofanya, hii ni biashara ya Zanzibar, hii ni biashara ya nchi. Kwenye biashara kuna mkufu, ni kama mkufu, kuna anayekwenda kuvua, anayekuja kukausha, anayekuja kuanika, anayekuja kutengeneza, kuja kupeki, mwingine atatia fanya packaging, atafanya branding, mwingine atatafuta soko. Sisi tuna katika hatua zote hizi tuna kazi serikali. Anayevua tumwezeshe apate kweli boti, sio za kuja kudanganya, sio za kuja kubabaisha, ndugu zangu. Kwa hivyo sisi mtazamo wetu tuliwaambia kule Mangapwani, tuliwaambia tukitazama Zanzibar sasa hivi Kama ina bidhaa ya uhakika ambayo inazalisha, moja ni dagaa na bidhaa za pwani, nyingine mwani. Lakini leo ukitazama dagaa, ni hamuuzi dagaa, mnauza kitu kinachofanana na dagaa. Sisi tunachokusudia tulitengeneze liwe dagaa, manake dagaa huwezi kuuza Ulaya, watu wanalitafuta kwa bei kubwa, na uwezekano huo upo. Kwa hivyo kazi yetu sisi ya mwanzo nasema kwamba kama kuna mwekezaji akatafute sehemu nyingine, kama hapa ndio pahala pazuri kwa ajili ya kufanya kazi hii, sisi ahadi yetu ni kuwajengea miundombinu. Huu ukapangwa kama mji, watu wakakaa kwa heshima, wakafanya kazi kwa heshima. Linalostahiki kwamba tuwasaidie, kama ni mashine ya kukaushia tuwasaidie nyinyi, tusitafute mtu mgeni. Why, kwa nini tutafute mtu mgeni? Sisi wajibu wetu ni kwenu, na nyinyi ndio mnakwenda kutupigia kura. Sasa kuna investor gani anakuja kutupigia kura? Si Hakuna investor atakayekuja kutupigia kura. Nchi hii mwananchi ni mfalme. Kwa hivyo ndio maana nasema ahadi yetu sisi ni hilo, na halitokani na kwamba mmelalamika, inatokana na kwamba sisi ndiyo maono yetu. Mngelalamika msingelalamika, haya malalamiko yanatuzidishia ari tu na yanatupa sababu ya ziada ya kwenda kujipanga vizuri. Ili na hili tunalisema, ndio maana nasema la mwanzo ni kukurudisha ufalme wako, ili baada ya miaka 5 inshallah, ikiwa haya hatukuyatimiza, uje weze sasa iwe zamu yako kutuzingua. Ndio maana tunalitanguliza ili nchi tuirudishe kwako, kwa sababu na sisi ni binadamu. Mimi nitasema, lakini na wenzangu, tukifika pahala mkisema hatukuridhika, tuwe tumewapa nyenzo ya kuja kutuambia bwana, nyinyi mlikuja mkasema maneno mengi, lakini mchotekeleza kidogo, kaeni pembeni, warudi wale waliokuwepo, labda mara hiyo utakuwa na nidhamu yao. Au sivyo? Ndio nchi zinavyokwenda. Lakini sisi ahadi yetu iko hapa. Kama kuna mtu kachukuliwa eneo lake, kama ni ardhi, sisi tunasema kama ardhi si ya serikali, serikali haitakuja kuichukua kwa sababu tukatokea mwekezaji. Sisi tunasema kama ardhi ni yako mwananchi, basi sisi tutakukutanisha na huyu mwekezaji, mzungumze, mtakachokubaliana kukodishana, sisi tutachukua kodi kutokana na utakachokodisha ardhi yako, sio tukunyang'anye tukodishe sisi. Tumefahamiana? Leo kuna watu wamechukuliwa mashamba yao. Serikali leo ndio inachimba mchanga. Wapi na wapi serikali inakochimba mchanga? Mmesikia wapi nyewe? Serikali gani inaendeshwa kwa kodi ya mchanga? Mambo kusema kweli yanaonesha tu kwamba kuna mtu pahala kashindwa kufikiri. Mwachie mwananchi afaidi rasilimali yake, basi hata mchanga, ikiwa dhahabu ndio ya kwetu pamoja kwa mujibu wa sheria, ikiwa almasi ndio ya kwetu pamoja, lakini mchanga wako wewe mwananchi, sisi tutasimamia uchimbe kwa nidhamu, usiharibu mazingira. Kama halmashauri na ada ndogo, sio ya kwamba kila trip mgawane na serikali. Hakuna mpango huu. Sisi hatuko kwenye, sisi tunachotaka ni kujenga nchi. Kwa hivyo haya mliouliza, niseme kwa ujumla, ni mwana hawa mmeuliza mengi, mmeendeleza hapa pahala. Sisi kazi yetu, tuna ahadi yetu ni hiyo tulosema kwamba ni kuja kuangalia umiliki wa hapa pahala, watu waliopo tukawajua, na tukashirikiana tukatengeneza miundombinu ya hapa. Lakini hapa hataondoka mtu, labda uondoke mwenyewe, lakini maneno ya vijana tutabanana hapa hapa, tutabanana, si ndio unapopatia riziki. Sisi kazi yetu serikali, ahadi yetu, ahadi yangu ni kuja kukuwezesha ukafanya biashara hii kwa vizuri zaidi na kadri inavyowezekana, inshallah.
Kadri inavyowezekana. Basi ni kufanya kukuwezesha uweze kufanya biashara hii vizuri zaidi. Na kama kuna mtu kaja hapa katumia nguvu, tumesikia, mimi fungu refu si mara ya kwanza kuja, nilikuja kwa mengine lakini kama kuna mtu kachukua ardhi kaona haina mwenyewe na ina mwenyewe, hayo ataitapika, wala msiwe na wasiwasi. Hatuendi kumnyang'anya eti au vipi? Tunarudisha kitu cha watu walichokichukua. Lakini hapa kama ni eneo lina mwenyewe, kama hajalipwa fidia, mnaotumia ni nyinyi, serikali tutamlipa fidia, tutakubaliana naye ili rasmi hapa pahala papimwe, patengenezwe miundombinu. Nyinyi wajasiriamali mnaofanya kazi hizi, inshallah tuzifanye.
Amina. Amina baba.
Na kama fidia msema kwamba kuna watu wamevunjiwa fidia hawakulipwa, ahadi yangu ahadi yetu, ila aliyedhulumiwa sisi tutamlipa fidia. Na kama huyo aliyedhulumu tutaweza kumjua, kumpata, sisi msimamo wetu ni ule ule mmoja kwamba hatuendi kufukua makaburi. Lakini kama kuna kaburi limezikwa na pesa ya mtu, tutalifukua tuitoe, alafu tutamzika tena tu. Basi tena kwa heshima, wala tuandika kwamba hapa kazi afukiwa mwizi, kazi kwa mwizi, tutasema tu. Kwa hiyo hili niliseme. Kwa hivyo hiyo thank you, subiri msimu mwingine, sio msimu huu inshallah. Bwana Jafar, tumekusikia nadhani, na hili ndio linalosikitisha kwa kweli, kwamba wamekuwa watu wa nchi hii hasa wavuvi wamekuwa kama vile hii nchi si yao, ni nchi yao pale inapokuwa hakuna mtu tu pahala anapopataka. Nilienda Kendwa, sijui walikuwa wapi, walikuwa pahala gani. Sasa hivi ile bandari walionayo nayo pia katokea mwekezaji anataka kuichukua. Kwa ugomvi huku na huku huku na huku, basi achukue japo nusu mwekezaji. Lakini mwekezaji mtu wa watu anamjua bwana. Tukafikia angalau mwafaka. Sisi msimamo wetu, sera yetu, maono yetu, hizi bandari za kijamii hizi kama diko haya, kama mna kikundi, mna jumuiya yenu ya wavuvi, serikali itawapa nyinyi wavuvi, na ndio tulilopendekeza kule Kendwa, na hiyo ndio itakuwa modeli yetu, utaratibu wetu. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu ikishakuwa mikononi mwenu, hatokuja halmashauri, hatokuja mkuu wa wilaya kesho akaambia hapa tunataka kupauza, nyie kahamieni pahala kwingine, si ni yenu? Hataambia wewe ardhi yetu nini, unataka kuidini vipi? Sasa sisi mpango wetu, maono yetu, sera yetu ni kwamba haya yote ya kienyeji tutawakabidhi wenyewe wavuvi kwa hati rasmi, ili asitokee. Ikitokea sasa serikali inapataka kwa maslahi mapana ya taifa, serikali ije ikae na nyinyi mkubaliane, lakini sio iwe kiholela. Maana sasa hivi kila mtu kawa bwana nchi hii. Sheikh atakuja atakuhamisha, mkuu wa wilaya atakuhamisha, mkuu wa mkoa, kila mtu. Haiwezekani nchi kuwa na vurugu namna hiyo. Lazima kuwe na nidhamu ijulikane. Na nidhamu tunayosema sisi ni kwamba tutawapa wenyewe wahusika hati kwa hati rasmi. Anaitaka serikali ikiitaka, kuna utaratibu wa kukaa na wananchi kuambia jamani, hapa limetokea hili muhimu la kitaifa. Yote tunawakinga nyinyi, tunajua kwamba siku hizi ulafi umekuwa mkubwa na watu ndio maana wanataka kuingia kwenye vyeo vya serikali hivi, hata kuue ndugu yako lakini apate, kwa sababu yeye anachokujia hajii kukutumikia wewe, ana ya kwake.
Bwana Ali Mwadini, nadhani tumeyajibu, maana yote ni hayo hayo ya DC kuweka kuja kufunga milango. Bwana Hamadi Hamada, vitimbi vya serikali, suala la mikopo na ya milioni, haya ndio yote tunasema siku zote, anasema makamu mwenyekiti, kama mnamfuatilia kwenye mikutano yetu, kwamba nchi hii ufisadi uliopo ni wa kupindukia. Mradi mdogo zinapigwa pesa chungu mzima. Jana alikuwa anazungumza mradi wa kuweka kamera tu mjini bilioni 140. Ya bilioni 140 fungu refu, ukizitandika hapa nyote mtalala kwenye noti. Na mpaka kwenye mabanda huko ndio ndio kapeti yenu. Bilioni 140. Lakini kwa kuweka CCTV kamera mjini, lakini kamera hizo pamejengwa njia, miundombinu yote imevurugwa. Kamera zinaibiwa, hata hizo kamera zenyewe hawezi kuona kamera wenzake zilipoibiwa. Yaani almuradi na watu hawana habari. Bilioni 140 hafikiri kule fungu refu. Hebu tukiwapelekea bilioni 20 tu hapa inabadilika fungu refu. Sio bilioni 20 ukija ukiziweka fungu refu hapa, manake umeshamtengeneza mtu wa fungu refu kwa namna kubwa sana kwa kweli. Umembadilisha, umemwezesha zaidi. Sasa haya yanatokana na kwamba ndio maana kama mnakumbuka baada ya kutoka pesa za COVID kulitengwa bilioni 33 kuwawezesha wananchi, zikanunuliwa hizo upande wa fiber boats zilinunuliwa 457, au sivyo? Fiber boats, lakini nyingi zao mbovu, watu wamekula, watu wamepiga. Halafu fiber boat unakuja kumpa mtu boti ya kuvukia wakati anataka kwenda boti ya kuvulia. Wewe umekaa ofisini hujui boti ya kuvulia itatakiwa namna gani. Watu wamekwenda kununua, nyingi mbovu, nyingine ziko mpaka leo lakini hazifai, nyingine hazikuletwa mpaka leo. Kwa hivyo tunachosema sisi kwamba haya sisi ndio nasema aliye kuna kaburi lilozikwa na pesa zetu tutakwenda kulifukua. Lakini muhimu ni kwamba kwenye mipango yetu sisi tuna mpango mahususi wa uwezeshaji, na sisi hatutoangalia tumetoa pesa ngapi. Tutakachoangalia kikubwa zaidi ni kwamba je, tumetoa watu wangapi walikuwa wamekaa kitako wamesimama, na walikuwa wamesimama tumewawezesha kwenda hiyo, tumewawezesha wavuvi wangapi wamekwenda mbali kuvua, tumewawezesha wamepata kupata processing plant, wakaweza kuuza samaki wao, wakaprocess, wakauza kwa bei kubwa zaidi, wakauza sehemu. Hayo ndio vitakuwa vipimo vyetu. Mimi waziri nitakayemchagua inshallah, tutakubaliana mapema kabisa kwamba kwenye eneo hili ninachotaka ni 1, 2, 3. Umeyaweza ndivyo, hukuyaweza katafute pahala pumzike. Hii kazi ya serikali huwezi kufanya unapotaka wewe, tutapeana wenyewe, wanasema benchmarks. Kaweza ndivyo, kwa sababu mwisho wa siku nakuja kwangu mie, si ndio mtakaoniuliza, si ndio kuja kuwapa ahadi, si ndio mlionipa kura? Sasa nisinguliwe na mtu ambaye nimempa kazi hiyo, haiwezekani. Kwa hiyo Bi Halima, nadhani ni tumesikia kwamba tumepata ajira hapa. Kuondolewa kweli ni kuwarejesha nyuma. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia. Hapa hataondoka mtu. Maneno yetu tutafanyaje? Tutabanana hapa hapa fungu refu bwana. Na bwana mshika fedha, tunakushukuru kwa mashirikiano yako. Ndugu zangu, mimi niseme kwa ujumla tu kwamba kilichobakia ni kimoja. Nchi hii watu wamechoka.
Kila mtu kachoka, na wala si suala la vyama, kwa sababu haya yanayofanywa mengi si kwa maslahi ya CCM, ni maslahi ya watu binafsi. Wenyewe huko CCM wanawaita jamhuri ya walaji. Kwa hivyo cha kufanya kama huko CCM wala si ila sisi tumekaa wengine tunawazeni CCM, tuna marafiki wakubwa CCM, tunawajua na wao wanavyoumia, wanavyolalamika. Tumefika mbali, tumefika pabaya kusema kweli, imekuwa hakuna kikomo. Sasa hivi imebakia tu kuja kuchunwa ngozi au mtoto albino akaja kaka kwa mkono, ndio tulipobakia. Lakini tumefika pahala pagumu sana. Ndio maana unajiuliza wewe, inakuwaje? Eti inakuwaje wewe kiongozi wa nchi unakuwaje utamani ufikirie kwamba uchaguliwe hata kama kwa njia ya wizi, upange mipango ya wizi? Mtu wa namna gani? Sio tunachosema no, sisi waungwana wastaarabu, nchi hii hatutokubali kuongozwa na mtu ambaye kapatikana kwa njia ya wizi. Na inshallah hilo ndio maana tunasema hilo la mwanzo tutakalokwenda kulirekebisha. Inshallah Mungu atuweke 2030 mtakuja kutuambia utafanya uchaguzi fungu refu, utakwenda na shughuli zako, utakwenda zako kupiga kura, kisha utarudi uendelee na shughuli yako. Hakuna vurugu mjini, hakuna shida mjini, kwa sababu hakuna sababu ya kuwa na vurugu ya namna yote, kwa sababu kinacholeta vurugu ni watu kukoseshwa haki zao, mtu mwingine kutaka kuingia kwenye nafasi kwa wizi. Haya ndio tutakwenda kukomesha ili kupata amani ya kudumu. Tuwe na kazi moja tu, kutafuta maisha, sio kutafuta nusura, kwamba kuna watu wanataka tunakimbia tunaogopa. Haya inshallah atakuwa mwisho na ndio atakayoinyanyua nchi yetu. Jamani, tuko pamoja, tuko pamoja. Sasa inabidi na nyinyi mkafanye kazi, mwambie waliokuwa bado wamelala, muamshe, ili tarehe 29 waende wakawatoe wakakate minyororo hii ambayo tumefungwa sote, imefungwa nchi yetu. Jamani, tuko tayari? Tuko tayari wana fungu refu? Hebu tunyenyue mkono walioko tayari. Mimi nawashukuru sana, asanteni.